Mtazamaji wa GADI TV, hili ni eneo lenye mgogoro kati ya wananchi na wanajeshi, ambapo siku ya leo mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Mrisho Gambo ameweza kutembelea eneo hili na kuweza kujionea hali halisi kama ambavyo linaonekana, lakini pia kuona ukubwa wa eneo hili pamoja na nyumba ambazo zipo katika maeneo haya. Tutaweza kumsikiliza mkuu wa mkoa akiweza kuzungumza kuhusiana na tukio hili, lakini pia tutaweza kuwasikiliza wananchi wakiweza kuelezea kuhusiana na swala hili.
Mgogoro ambao unahusisha wilaya mbili, wilaya ya Arusha mjini pamoja na wilaya ya Arumeru, kwa maana ya maeneo ya kata ya Moshono na kata ya Mlangalini. Tulifanya kikao cha kwanza, tulikutana na wananchi ambao walikuwa wanalalamika kuhusu eneo hili, tukawasikiliza na tukadhani leo twende kwenye hatua ya pili, tukutana na wenzetu wa jeshi la wananchi na wenyewe pia tuwasikilize, lakini tatu tuweze pia kutembelea ili tuweze kupata picha pana ya mgogoro wenyewe. Kwa hiyo kifupi tumepita, tumepata picha ya kutosha ya mgogoro wenyewe na sasa tunakwenda kwenye hatua nyingine ya kutengeneza timu sasa ambayo itatoka kwenye vyombo vya kamati ya usalama ya mkoa pamoja na wataalamu wa ardhi ambao watapita na wao sasa kitaalamu na katika masuala mengine pia ya kiusalama kuendelea kuangalia changamoto zilizopo, nature ya mgogoro uliopo, alafu baada ya hapo wataandika mapendekezo ambayo atatuletea sisi, tutaingiza kwenye vikao vyetu na baadaye sasa tutakuja kutoa maamuzi kwa wananchi ya nini hasa itakuwa ni msimamo wa serikali. Kipindi hiki ambacho tunaushughulikia mgogoro huu, tunataka wananchi muendelee kutulia na mwananchi yoyote ambaye amekutana na changamoto hii kwa sasa asiendeleze chochote, asubiri mpaka hapo serikali itakapotoa maamuzi yake ya mwisho.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, napenda nikushukuru kwa leo kutembelea katika maeneo yetu, kwani tangu mgogoro umeibuka huu mwaka jana 2019 mwezi wa 5, hakuna kiongozi yoyote ambaye alishawahi kufika kwenye maeneo haya na kusikiliza kero zetu. Nikushukuru kwa hilo. Pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakuomba kama inawezekana, kwa kuwa umezunguka na kutizama maeneo haya, tunaomba kama jeshi wanaweza kutuachia maeneo yetu, watuachie na kurudi eneo la mlimani ambalo halina makazi, kwani tumehangaika kwa muda mrefu kudunduliza mpaka na kujenga hadi hapo tulipofikia. Kwa sasa kweli tukiondolewa kwenye maeneo haya itatuia vigumu, ikiwa kwamba pesa tumejenga kwa mikopo na bado tunasomesha. Tulijenga tukitizamia kwamba tutajenga tuhamie kwenye nyumba zetu, zile pesa za kodi tuweze kuzifanya marejesho, lakini kwa sasa imekuwa kinyume chake, kiasi kwamba bado unadaiwa marejesho, bado unadaiwa watoto waende shule na nyumba hujahamia. Tunakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa utusaidie kwa hilo. Lakini kama litawezekana kwamba kweli serikali inahitaji eneo hili ahadi ambalo lina nyumba zetu, tunakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, basi angalau tufanyiwe fidia, tathmini mpya ambayo itatuweza kutoka katika sehemu nzuri tuweze kuhamia maeneo mengine na kujenga tena makazi yetu ya kuishi, ili tusiweze kuathirika mjini. Mheshimiwa.
Mimi ombi langu kwa serikali hii ya Tanzania na kwa mkuu wa mkoa, mimi sitamani kuhama. Ninachotamani tuachiwe maeneo yetu ili tuweze kuwalea watoto kwa amani na upendo. Ikiwezekana wanajeshi watafute sehemu nyingine watakayoenda.
Nikiripoti kutoka mkoani Arusha, mimi ni Gadiel Kitomari wa GADI TV.